Naam, karibu na karibu tena mwanamichezo, karibu dimbani. Mimi naitwa Michael, wengi wanapenda kuniita mtaalamu wa pasi za mwisho, na hapa nipo na Friji Bovu. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia kuhusiana na tuzo, majina ya tuzo ambayo wachezaji mbalimbali wanawania katika vipengele mbalimbali, tunaenda kuyaangalia. Kwa yeye ana mtazamo gani Friji Bovu, atatuambia mtazamo wake kwa kina, na yeye pengine ni nani ambaye anamuhisi kwenye kipengele, kwa mfano kama MVP kwenye mtazamo wake, nani ambaye anamuhisi ataenda kuchukua? Friji Bovu, mambo vipi
Bana, mimi niko poa ndugu yangu, mambo vipi?
bwana? Uko poa kabisa.
Ah, sana, niko vizuri.
Mambo yamekuwa mengi, tuzo zimekuwa zikijadiliwa, mbona kama zimerudiwa vile?
Umechangamka. Sana. Mimi na hasira na kitu kimoja. Kwanza tuzo zimeshapoteza mvuto.
Kwa nini?
Tuzo unatuletea leo. Wanasema wa watu kurokea Iringa, mchuzi wa mbwa unywe ukiwa wa moto. Yaani pale ligi imemalizika, michuano ya CRDB
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
Mchuzi wa mbwa unywe ukiwa wa moto. Yaani pale ligi imemalizika, michuano ya CRDB Federation imefika imemalizika finali, tuzo zinatangazwa pale pale na watu wanachukua kila kilicho cha kwao, wanaondoka kabisa. Na mara baada ya pale kinachotokea ni kwamba mtu anakuja msimu mpya amejirefresh kabisa kwamba naye msimu uliopita Almanusra nibebe tuzo ya kiungo bora, msimu uliopita Almanusra nichukue tuzo ya MVP, msimu uliopita Almanusra nichukue tuzo ya beki bora, na msimu uliopita Almanusra nichukue tuzo ya kipa bora.
Ndio. Hii hapa ina maana gani pengine kwa kuchelewa kutangaza hizi tuzo mapema?
Makosa, yani walipaswa kwanza kuja na maandishi kutuambia kwamba kipi kilichopelekea, au na wao pia waundiwe tume, kwa sababu haiwezekani kwamba wewe unakuwa kwenye kamati ya tuzo hutoi sababu kwa nini tuzo zilichelewa, halafu unakuja kutuambia tuzo zinatoka kesho kutwa hapa tarehe 6 sijui tarehe 5 mwezi huu hapa wa 12, kitu ambacho watu wameshasahau kama ligi ilichezwa msimu uliopita, kama fulani alikuwa bora vipi.
Ndio. Zimechelewa. Ndio.
Yaani unapoteza ile ladha test, kwa sababu ukiitoa mapema watu wanajua kabisa Pacome Zouzoua na Jean Charles Ahoua walikuwa wanakimbizana kwenye tuzo, unajua kabisa hata ukiwa unachambua inanoga.
Zinakosa mvuto. Ndio.
Sasa hivi ukirudi hapa kuja kutuuliza, sisi tunaanza kuangalia msimu huu wachezaji wameanza kufanya kitu gani.
Ndio. Ndio.
Msimu uliopita watu wanaanza kusahau. So wajirekebishe katika eneo la tuzo.
Washaanza kusahau.
TFF wanapaswa kuboresha.
Naam.
Kama ni pesa wanazo nyingi, wadhamini wako wa kutosha.
Ndio.
Haya mambo ya kurelax mpaka msimu wa tuzo unapita, wanakuja leo kutuambia ligi imeshachanganya, inakuwa I make sense.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haiko sawa kabisa. Na mimi kwa sababu ni mtu ninapenda kuongea ukweli, najua ukweli utawafikia. Hizi tuzo zimepoteza mvuto, hizi tuzo hazina maana kuzileta leo kwa sababu tayari watu walisha move on. Leo Stephane Aziz Ki kama angechukua tuzo, yuko zake huko.
Ndio. Yuko zake Wydad huko anakipiga kweli kweli.
Na nimeona yuko kwenye category, yes, nimemuona kwenye category ya tuzo ya kuwania tuzo ya mchezaji bora.
Lakini pia kocha Fadlu pia yuko zake Raja Casablanca.
Yes, Fadlu tayari ameshaenda zake sasa hivi yuko Raja Casablanca, lakini angekuwepo hapa kipindi kile tayari ameshabeba tuzo yake, anaondoka anafurahia. Leo anachukua tuzo lakini ni kocha wa timu nyingine pia. So inapoteza ile ladha na kuwafanya watu wengine pia waendelee kufurahia kupitia makocha na wachezaji hao.
Ndio.
Sasa tukija kwenye tuzo zenyewe basi, kwa sababu tayari wameshaamua kutuchelewesha.
Ndio.
Sasa tukija kwenye tuzo nao kuna makosa ya kutosha.
Tuzo zenyewe makosa yako wapi tena?
Yako ya kutosha. Mfano mimi tuzo ya MVP sina shida nayo.
Ndio.
Amemweka Maxi Mpia Nzengeli wa Yanga, amemweka Dickson Job wa Yanga, amemweka Pacome Zouzoua wa Yanga, akamweka Jean Charles Ahoua wa Simba, akamweka na Faisal Salum wa Azam FC.
Ndio. Ameweka Pacome Zouzoua, akamweka Face, akamweka Faisal wa Azam.
Hapo Yanga wameingiza wachezaji watatu kwenye kategori ya tuzo moja ya MVP.
Watatu. Ndio.
How come wachezaji watatu wa Yanga wanaweza kupenya kwenye nomination ya MVP kuliko Simba ambao msimu uliopita ndo walikuwa bora kuliko Yanga? Kwa sababu ukiniambia Yanga amechukua ubingwa, lakini ukienda in terms of quality performance Simba alikuwa wako juu
Kwa maana hiyo Simba alikuwa bora kuliko Yanga.
sana kwa msimu uliopita. Yanga kilichowabeba ndio hivyo, dakika za jioni pale wanashinda kimazabe mazabe mara baada ya dabi kuahirishwa, wachezaji wameingia pale hawana morali. Lakini ukija kwa performance wise Simba walikuwa na mashindano mengi sana.
Ndio.
Walikuwa na CRDB Federation, walikuwa na CAF Confederation, wakaenda hadi finali. Yanga walishia hatua makundi. Kwa Simba walikuwa na mechi back to back, wanacheza kila baada ya siku mbili, lakini performance yao ilikuwa ile ile, wanashinda mfululizo.
Na ndio timu iliyokuwa na rekodi kubwa, waliruhusu goli chache 13, lakini pia walifunga idadi kubwa, almost goli zaidi ya 60 na kitu. Kwa hiyo ukija kuangalia pale individual brilliance ya mchezaji wa Simba, mchezaji mmoja mmoja, Simba alikuwa na kiwango bora sana kuliko Yanga, lakini kwenye tuzo ya nomination ya MVP unamuona yuko Max, yuko Job, yuko Pacome, alafu Simba yuko Ahoua peke yake. Ni ufisadi unafanyika hapa.
Pengine ni kama wameminyaminya hivi.
Yaani Simba kwenye hii tuzo ni kama vile wamewaweka tu kwa kusindikiza watu. Yaani kwenye hii tuzo ya MVP kuna baadhi ya nyota walipaswa kuingia, walikuwa bora sana msimu uliopita. Bora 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 kweli kweli. Elie Mpanzu alikuwa kwenye kiwango bora sana msimu uliopita.
Kibisawala.
Kama ameweza kuingiza Maxi Mpia Nzengeli na Dickson Job, how Elie Mpanzu kwa ubora ule hajaingia pale?
Ndio.
Inashangaza. Inashangaza. Inashangaza sana. Yaani basi hata goalkeeper angejirudia angeingia. Musa Pinpin Kamara alikuwa bora pia.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri. Yusuf Kagoma alikuwa bora, angepaswa pia kuingia. Kama Max anaingia, Job anaingia, Pacome anaingia. Pacome alipaswa alideserve kuingia pale, lakini kuwatia watatu pale inakuwa to me it makes sense
Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba walikuwa wamebezi sehemu moja katika selection.
sana. Hii tuzo wakati wamekaa pale inaonekana kwenye kamati kuna Uyanga na Usimba.
Ndio.
Na kuna watu wamezidiana pale kwamba watu wa Yanga wengi wameongeza zaidi watu wa Yanga, wachezaji wa Yanga, watu wa Simba wameongeza wachezaji wa Simba. Wa Simba wanaonekana wako wachache. Nitakwambia tu hapo utanielewa.
Ndio.
Siongei hapa kwa ajili labda ya upendeleo, sipendelei mtu yoyote, ila naongea ukweli kama ambavyo Friji Bovu nakuwa. Ukienda kwenye tuzo ya MVP, achana na categories hizo. Watu wamepata heshima ya bure, wameingia pale na nini. Pacome na Jean Charles Ahoua ndio waliokuwa na deserve kushindana pale.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka in terms of number, Jean Charles Ahoua amehusika kwenye goli 25, goals involvement, kwa maana amefunga goli 15, goli 16, lakini ametoa assist 9. Ukipiga hesabu zako unapata 26. Pacome ana 24. Ameinvolve kwenye goli 24. Ukiangalia Pacome moja kwa moja unaweza ukampatia hiyo tuzo. Kwa nini? Kwa sababu mbali tu ya kuhusika kwenye magoli nyuma ya Jean Charles Ahoua, lakini ndio mchezaji ambaye alikuwa na tuzo ya mchezaji bora wa kila mwezi, amechukua almost karibia tuzo 6 hadi 7. Na hii kwake ni bora sana kwa sababu alikuwa anaisaidia timu yake kila baada ya mechi kumalizika. Unajua kuna ile mchezaji kama Jean Charles Ahoua anaweza akafunga goli mawili au matatu, lakini hayo magoli je, alikuwa na msaada na timu? Sababu inawezekana labda timu ilikuwa imeshashinda na magoli 4 5, alafu na yeye akaongezea kwake. Lakini Pacome alikuwa anaenda kuisaidia timu yake isipokuwa na goli, atafunga goli la ushindi ndio hilo hilo, au labda timu ilikuwa na sare labda 1-1 ataenda atafunga. Lakini individual performance yake uwanjani, Pacome is very brilliant, skillful. Akiwa uwanjani Pacome kama vile anafahamu mapenzi na mpira, yani una enjoy kumtazama. Sexy football.
Inaitwa sexy football.
Yes, anafanya mpira kama vile mpira fulani anacheza kama anacheza koni hivi.
Swadata. Mpira unamtii.
Mpira unamtii, yani mchezaji mwenye kipaji kikubwa.
Mimi nataka tufanye pengine comparison sasa kwa wachezaji wawili ambao wanapewa nafasi hasa kuchukua hii tuzo ya MVP. Kuna Pacome Peodoh Zouzoua pamoja na Jean Charles Ahoua wa Simba Sport Club. Kwa wewe, kwa jinsi ambavyo unatazama hao wachezaji wawili, mtazamo wako sasa pengine unaenda na nani katika tuzo hii kufanya selection?
Bila kupepesa, watu wengi wa Simba wanaweza wakasema sijui vipi, lakini ukweli ni kwamba Pacome Zouzoua ana deserve kuibeba hii tuzo asubuhi kabisa, kwa sababu kwanza alikuwa na injury, hakucheza mechi kadhaa, wakati Jean Charles Ahoua ukipiga hesabu ya mechi alizokosa haupati, amecheza 99% ya mechi zote ndani ya Simba Sports Club. Lakini kingine ambacho Pacome amemzidi Jean Charles Ahoua ni ile msaada wake binafsi kuisaidia timu. Kwa upande wa Simba kulikuwa kuna wachezaji wengi sana wenye ubora tofauti na Yanga msimu uliopita. Ukiangalia kuna Jean Charles Ahoua, kuna kina Leonel Ateba walifunga magoli sana, kuna kina Dese Mukwala alifunga sana magoli.
Cheba Mbida, Jesse Mkwala,
Lakini ukiangalia kuna Elie Mpanzu Kibisawala, bado kuna mtu anachachawiza Kibu Denis yuko pale. Kwa ukiangalia bado Simba ilikuwa na wachezaji wengi bora sana kwa wakati huo.
Kandaji.
Lakini Jean Charles Ahoua yeye alikuwa anafunga pia magoli mengi ya penalti, mengine ni free kick na vitu kama hivyo, lakini alikuwa ni yule individualism kwamba bwana nafunga mwenyewe, anajinufaisha mwenyewe kwenye takwimu kuliko kuinufaisha Simba. Kwa sababu ukienda kwenye data moja kwa moja ni kweli anahusika magoli mengi, lakini kwa nani ambaye alikuwa anacheza uwanjani anakushawishi kumtazama?
Ndio.
Pacome alikuwa ni very flexible player, ni ana flexibility, aliyajua ananyumbulika, anatoka nyuma kabisa huko anachukua mipira, anapanda nayo, anapiga pasi, anafunga, anacheza mpira kwa kiwango kikubwa, talent ya kiwango sana. So kwangu Pacome Zouzoua, ukiachana namba ambazo alikuwa nazo bado ni nyingi, kwa sababu alikuwa bench, nimesema na majeraha, na bado akamkaribia Jean Charles Ahoua kwa namba. Lakini ukiangalia pia faida ambayo inambeba, faida mama, ameipa timu yake ubingwa. Kiipa hiyo ubingwa timu yake Yanga Afrika, na maana pia ukienda kucalculate Performance yake kwa msimu currently, msimu uliopita yeye ndo alikuwa bora kuliko mchezaji yoyote, kwa sababu alikuwa amebeba timu katika matukio mengi ya kupata matokeo katika nyakati zote, na bado Yanga wakachukua ubingwa.
Naam.
So Pacome Zouzoua, hata mechi ya mwisho dhidi ya Simba ambayo ndio ilikuwa mechi ya maamuzi, Pacome pia alifunga goli.
Alifunga.
So no doubt Pacome anahusika katika hilo. Tusubiri kuona msimu huu sasa nani ambaye anaweza akafanya hivyo, lakini Jean Charles huwa kudos kwake kwa sababu alikuja kuleta utofauti na alileta ushindani ulikuwa umenoga sana kama ile ilivyokuwa ya Faisal na Stephane Aziz Ki. So hapo naenda na Pacome Zouzoua, no doubt.
Tukiachana na hapo sasa kwenye tuzo ya MVP ya mchezaji bora, kwa maana ya wewe umependekeza kwamba Pacome Peodoh Zouzoua atakuwa MVP wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa maana ya msimu uliopita.
Yeah, yes.
Sasa pengine bwana Friji Bovu, pamekuwa na maneno mengi, pamekuwa na utata kweli kweli. Watu wamekuwa wakileta utata why James Akaminko amekosa pale kwenye tuzo ya kiungo bora, na ni mtu ambaye alifanya vizuri kweli kweli kwenye msimu ambao umepita akiwa na kikosi cha Azam FC, na matokeo yake wamejirudia wale wale ambao wapo kwenye vipengele vingine. Hapa kuna Pacome Peodoh Zouzoua, kuna Faisal kutokea Azam FC, lakini pia kuna Jean Charles Ahoua. Pengine hapa kwenye kiungo bora unaona pia kuna utata, au kwako wewe unaona pengine walifanya selection ambayo ni sahihi zaidi kuwachagua watu hawa?
Asante sana kwa kuweza kuniuliza hilo swali. Kwangu bado kamati ya tuzo
Wamekosea tena.
wanapaswa kuchunguzwa na wanapaswa kupimwa IQ yao, kwa sababu kwenye tuzo ya kiungo bora nataka nifahamu nini maana ya kiungo, nini maana ya tuzo ya kiungo bora.
Ndio. Naam. Ndio.
Hivyo wanafahamu maana ya kiungo. Kiungo tunaanzia kwenye defensive midfielder, lakini pia central midfielder.
Midfielder, central,
Hao ndo wanatengeneza kiungo. Huwezi ukawapa attacking midfielders tu wao ndo waingie kwenye kinyang'anyiro kwa sababu wanafunga, wana nakshi nakshi, wanatoa pasi za magoli.
attacking.
Lakini nani ambaye anasababisha timu yako ipate matokeo ya 100%? Kwa sababu kiungo mkabaji yeye ndio daraja kati ya ulinzi na eneo la ushambuliaji. Kwa maana atahakikisha backline yake inakuwa salama, pia atahakikisha mipira inafika mbele kwa viungo washambuliaji. Sasa inakuwaje hii kasumba wanajirudia wale wale ambao wameingia kwenye tuzo za MVP? Anaingia eti Pacome, anaingia Faisal, anaingia Jean Charles Ahoua.
Pacome, anaingia Feitoto, anaingia Jean Charles.
Hao tayari wameshaenda kupambana kwenye tuzo za MVP.
Wote ni attacking. Ndio.
Heshima tu ya ku be nominated, hiyo ni heshima hata kama hujachukua tuzo. Lakini hao unamrudisha tena kwenye eneo la kiungo, tuzo ya kiungo bora. Kwa maana pale wanaenda kushindana na kina nani? Kwa sababu wale tayari wameshatoka kule.
Ndio.
Kwa hiyo unawatengenezea mazingira watu wapate tuzo kwa lazima. So to me hii tuzo ni fake. Eneo la kiungo mkabaji, Damaro Kamara wa Singida Black Stars, one of the best defensive midfielder.
Ndio. Singida Black Star.
Hakuna mtu asiyofahamu. Yanga alikuwa anamtaka, Simba alikuwa anamtaka, nyota kutokea Guinea.
Alikuwa mtu kweli.
Yaani alikuwa mtu, alikuwa tenki limejaa. Simba amekutana naye amewavuruga sana, Yanga amekutana naye amewavuruga sana.
Mtu wa kazi chafu. Mtu wa kazi chafu.
Damaro Kamara, yes, mtu wa kazi chafu. Damaro Kamara alikuwa anapiga pasi ruler, diagonal pass, pinpoint pass, alikuwa anafanya vitu vingi uwanjani. Haya.
Nakumbuka mechi ya Simba dhidi ya Singida kwenye kombe la CRDB Federation Cup.
Ndio.
Alifanya mauaji kweli kweli, alikichafua pamoja na Frank Assinki.
Sana. Frank Assinki.
Ndio.
Yes. Alafu ukiangalia hapo hapo una mtu kama Yusuf Kagoma, hayupo kwenye tuzo, lakini ndio mchezaji alikuwa bora sana msimu uliopita. Ukiangalia pia una mtu kama Khalid Aucho msimu uliopita akiwa na Yanga alifanya pia vizuri, lakini James Akaminko wa Azam hayupo. Na hii sasa ndio inaniletea picha kwamba kwa nini Khalid Aucho alikuwa hapati tuzo ya kiungo bora.
Naam.
Kumbe ni kwa sababu wanalimbikiza wachezaji ambao tayari wameshakuwa nominated kwenye tuzo za MVP, then wanawaweka tena kujaza nafasi katika eneo la tuzo ya kiungo bora, kwa sababu ina maana viungo hao wengine kazi yao ni nini uwanjani?
Kwa maana kufidia nini?
Wavunja kuni. Tunawasifia, Kagoma mvunja kuni, Damaro Kamara mvunja kuni, lakini hao ndio wachezaji wanaomwaga jasho kwa ajili ya kujisacrifice na timu, sababu mchezaji kama Kagoma lazima aonyeshe kadi ya njano.
Ndio.
Damaro Kamara lazima akutane na kadi ya njano. Kwa nini? Anajitoa mwanga kwa ajili ya timu ipate matokeo. Lakini mwisho wa siku hawaonekani kwenye tuzo ya kiungo bora. Unashangaa Faisal, Ahoua, Pacome, then what? Pacome ameshachukua tuzo, let's say labda Pacome ameshachukua tuzo ya MVP.
Wanajirudia wale wale. Ndio.
Kwa nini hakuja kujaza nafasi ya tuzo kwa nia tuzo ya kiungo bora tena? Maana huku walipaswa kuingia watu wengine ambao hawapo kabisa. So kina Kagoma sio viungo eh? Kina Damaro Kamara sio viungo eh?
Ndio.
Kina Khalid Aucho sio viungo eh? Kina Kevin Nashon Naftali sio viungo, kina Akaminko sio viungo tena.
Wakina Kevin Nashon
So kwangu nakataa kwamba kiungo bora wameikosea, na eneo la kiungo bora bado wameshindwa kufanya upembuzi yakinifu. They have to sit down next season. Natamani kuona viungo wakabaji wanakuwepo pale, wale ndio wafia timu na wale ndio wanamwaga jasho kuliko hata wao viungo walainishaji.
au attacking.
Sababu attacking wanasaidiwa.
Wanasaidiwa, kuna mawinga wanaingia ndani, wanaingia, wanaenda wide, wanaenda deep, wanaenda kusaidia.
Tengeneza.
So hawa viungo wakabaji ambao wakipitwa tu, mabeki wanapitwa, wanafikiwa, magolikipa wanafikiwa, wao ndio wanaziba kuhakikisha ukuta haufikiwi kiurahisi, then wapi tuzo? So kamati wamepuyanga katika eneo hilo. Hiyo ni eneo la tuzo.
Pengine kwenye tuzo hii hapa sasa, na nataka selection yako, nani ambaye unaweza kumpatia, nani the best kwako kwa listi ambavyo imetoka? Pacome, Peodoh Zouzoua, Feitoto.
Faisal.
Kwa nini Feitoto?
Itakuwa ni sio uungwana Faisal kutopata tuzo ya kiungo bora.
Ndio.
Faisal ametoa assist almost karibia assist 14 kwenye ligi msimu uliopita.
Naam.
Jean Charles Ahoua amekosa MVP kule kama itatokea, lakini bado naona naye ataenda kusumbuana na Faisal. Jean Charles Ahoua anaweza akapewa hiyo tuzo kwa sababu ya kulainisha kwamba yeye amekosa tuzo, Pacome amebeba MVP, lakini Jean Charles Ahoua anaweza akapewa kwa sababu yeye alikuwa na namba bora kuliko Faisal.
Ndio.
So hapo kuna utata. Kuna Faisal alafu kuna Jean Charles Ahoua. Faisal amemzidi Ahoua kwenye eneo la assist. Ahoua amepiga assist 9 na magoli zake 15.
Ndio.
Ahoua moja kwa moja ameinvolve kwenye goli nyingi, goli almost 25. Lakini pia timu yake imeshika nafasi ya pili, Azam ameshika nafasi ya tatu. So hapo mimi naitengua kauli yangu, nampa Jean Charles Ahoua.
Unampa bila ubishi.
Jean Charles Ahoua. Natengua kauli yangu kwa sababu Ahoua pia si yuko pale.
Ndio.
Nilitaka kusahau kama Ahoua yuko pale. Ila kwa sababu Ahoua nimemnyima kwenye tuzo ya MVP kule juu na alikuwa na uwezo wa kumpushi Pacome kutokana na namba tu ya Pacome pamoja na individual brilliance kuchukua tuzo nyingi zile za man of the match katika kila mechi za mwezi, lakini pia kuipa timu yake ubingwa.
Umebadilisha mawazo.
Nimempa Pacome MVP. Sasa Jean Charles Ahoua ameipa timu yake nafasi ya pili na amewapeleka spidi hadi dakika za mwisho. Yeye sio mshambuliaji, lakini amefunga magoli mengi kuliko mshambuliaji yoyote. Clement Mzize ameshia kwenye goli 14, Jean Charles Ahoua kwenye goli 16, bado na assist 9. So hapo Jean Charles Ahoua anapaswa kuwa kiungo bora wa msimu uliopita 2024-25.
Nina eneo la beki bora na Dickson Job ndio wa Young Africans, lakini pia na Lusajo Mwaikenda wa Azam FC, alafu na Anton Trabi wa Singida Black Star.
Kimalizia sio? Hapo pia uhuni umefanyika. Kuna mtu kama Abdulrazak Hamza alipaswa kuingia.
Abdulrazak Hamza.
Abdulrazak Hamza alikuwa ni one of the best na alikuwa kwenye performance bora, kiwango bora sana kwa msimu uliopita.
Lakini pamoja na kusema Abdulrazak Hamza alikuwa kwenye kiwango bora, kuna watu pia wamejaji kweli kweli kwamba alikuwa ni mchezaji ambaye pengine kuna baadhi ya mechi alikuwa hamalizi kutokana na ubora ambao alikuwa nao, pengine majeraha wapi na wapi. Ndio maana
Mechi ngapi? Si za dabi tu. Kuna mechi gani zaidi ya hiyo? Yaani mechi ya dabi kwa msimu zinakuwa mechi ngapi? Si ni mechi mbili, kwamba tumecheza msimu wa raundi ya kwanza, raundi ya pili. Yaani mchezaji amecheza 99%, then mechi ya dabi imuondoe kwenye category, utakuwa ni upuuzi huo. Na utakuwa ni uzwazwa huo. Utakuwa ni uendawazimu kabisa huo.
kwa upande huo unaona pia kuna uni.
Wewe kuna mtu amekutuma uje uniulize swali.
Hapana, mimi nauliza kwa niaba na kwa maoni ambayo pia nayaona.
Yaani unasikiliza mtu ameshakunywa zake kahawa amechanganyikiwa huko. Yaani dabi. Kwa sababu ukiangalia huyu Abdulrazak Hamza, yeye dabi ndio iliyomhukumu kwa maneno ya watu kwamba mechi ngumu anajivunja atokee, lakini angalia amecheza mechi ngapi.
Watu wanasema pengine anajivunja vunja akiona mechi ngumu.
Mimi kwanza dabi sasa hivi sitaki kuinclude kwenye ligi.
Kwa nini?
Dabi na mambo mengi sana. Unaona kuna watu wanaanza kunipiga.
Naam.
Dabi na mambo mengi sana. Dabi unaweza ukajiandaa lakini bado ukafungwa. Kwa hata mchezaji kuumia kwenye dabi inawezekana ni mipango pia ya nje ya uwanja. So siwezi kusema eti Abdulrazak Hamza hakudeserve kwa sababu kwenye mechi kama za dabi hamalizi na vitu kama hivyo. Nasema kuwepo kwenye category hata kama hajachukua tuzo. Beki bora ni Dickson Job, no doubt, sababu amecheza mechi nyingi lakini pia alikuwa na kiwango bora. Always Dickson hajawahi kudisappoint mtu katika eneo lake.
Ndio.
Hata eneo la MVP ni kwa sababu amekutana na watu ambao wana namba bora, wamefanya mambo makubwa. Lakini ukiniambia Dickson Job ana deserve kuwa beki bora, tuzo yake, kwa sababu ukiangalia amebeba timu yake, imechukua ubingwa, magoli machache kupitia kwake yeye akiwa kama beki bora.
Naam.
Alikuwa anamchoma ni Baka, lakini ukiangalia yeye ndo alikuwa bora sana kuliko beki yoyote kwenye ligi. Angalia in terms of ushindani, kina Trabi, kina Abdulrazak Hamza, bado Dickson Job kwenye rate ya 10 ya 10 unampata kwenye 9 ya 10, 8 ya 10.
Yuko top.
So alikuwa top kwa wote. Hata kwa Hamza alikuwa top, lakini Hamza alikuwa better, far better than all waliosalia. Ukimwacha Job, yeye alikuwa better kuliko hao wengine waliosalia, lakini ameachwa kwenye category, amesahaulika. Sasa kamati wanafanya kazi gani?
Ndio.
Mchezaji kama hajaonekana labda kwenye dabi ndio shida hiyo, ama kwa sababu labda alipata majeraha na msimu huu haonekani hata mtaani watu wanamsahau. Inawezekana labda hawa wachezaji wanaonekana uwanjani msimu huu watu wanaanza kuangalia hivi fulani yupo. Kwa hiyo kama hawafuatilii performance ya mchezaji kwenye mechi za ligi husika, Kwa msimu husika wanaweza wakapuyanga sana. Hamza alideserve kuwa pale, lakini ukiniambia sasa nani anapaswa kuchukua tuzo, Dickson Job tuzo ya kwake.
Dickson Job. Bwana, tunashukuru sana.
Kipa bora hujasema.
Kipa bora.
Si
Tumalizie kwa kipa bora tena.
ujala una haraka.
Nimekula vizuri lakini nikikumbuka ulivyosema tumalizie, basi na mimi nikasema tumalizie. Lakini kwa niaba yako basi tumalizie kipa bora. Kuna Musa Pini Pini, ndio?
Nikikuuliza wewe
Naam.
kipa bora ni nani? Maana sasa unataka uulize mwenyewe kipa bora nani bwana?
Kwangu mimi nitamchukua Djigui Diarra.
Wewe kazi una.
Sina kwa nini? Si mtazamo?
Asu, mtazamo, nipe sababu.
Kwangu mimi
Nipe sababu.
Kwa sababu ninazo sababu.
Una. Ehe, moja.
Kwanza Diarra kwangu ni the best goalkeeper kwa sasa Tanzania, lakini kwa msimu uliopita amesaidia sana kikosi cha Young Africans.
Kufanyaje?
Kuna baadhi ya mistake ambazo walikuwa wanafanya kwenye mechi.
Solebwendi alimfanyaje Solebwenzi?
Hizo ni mistake pia zinatokea kwenye mechi.
Si kipa bora amelengwa kutoka katikati ya uwanja hau anashindwa kudaka.
Lakini pia mimi nikikuuliza swali, Musa Pini Pini Kamara kwenye mechi ya ambayo pia Chasambi ile ya Fountain Gate aliweza kujifunga. Ilikuwaje?
Sasa si Chasambi alifunga kwani yeye?
Lakini pia hizo ni mistake zinatokea, na pia sio hizo tu, zipo nyingi.
Hizo ni era ndogo ndogo. Okay, tukienda kwenye reality, kipa bora ni Musa Pinpin Kamara.
Ndio. Kwa nini Musa Pini Pini?
Kamara alihusika kwenye saves nyingi na clean sheet. Na uzuri wa kipa waga waangalie mambo mengine. Wanaangalia saves nyingi ulizofanya, wanaangalia clean sheet ambazo ameweza kucheza na
Lakini kibongo bongo hiyo.
hivyo vyote wana include hata nje, hata Ulaya. Wanaangalia saves, wanaangalia saves, saving ambazo ulizifanya pamoja na hizo clean sheet ambazo umekuwa nazo. Mfano mdogo, msimu wa juzi Diarra alikuwa na Ley Matampi. Coastal Union ilishika nafasi ya 4. Ley Matampi alikuwa goalkeeper bora. Walienda kuangalia namba za Ley Matampi.
Ndio.
Clean sheet ngapi, saves ngapi ambazo alifanya. So kwa msimu uliopita amepitwa na Kamara. Hadi mechi ya mwisho Diarra bado Kamara alikuwa bora kwake. So Kamara amefanya saves nyingi, amecheza vizuri, build up anaianzisha vizuri, footwork yake ilikuwa nzuri, timing yake ilikuwa nzuri. Ni kweli alifanya makosa kwenye timu yake ya Simba ni mengi. Ameruhusu goli 13 kwenye nyavu zake. Katika goli 13 makosa yake binafsi ni magoli karibia 8 ambayo yeye ndo alihusika. Dhidi ya Coastal Union magoli yote mawili alisogea. Dhidi ya Fountain Gate alimuomba Chasambi, Chasambi akashusha shusha nyavu, aliposhusha nyavu kamba. Mechi dhidi ya Azam FC anaenda kufunga Jibril Sila kwenye miguu yake pale, kwenye mikono yake.
Chuma.
Na Zidane Sereri anamwangalia hadi anafunga. Kwa hiyo kuna makosa yake. Mechi dhidi ya Yanga raundi ya kwanza anaenda kuokoa mpira ambao umetoka nje.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Nakupata.
Makosa ni mengi ambayo amekuwa akiyafanya. Angalia hata mechi nyingine ambayo alifanya dabi ya Kariakoo ya raundi ya pili.
Ndio.
Anaenda kuokoa mpira, anatumia miguu, Pacome anaingia ndani nje ya 18, sio ilikuwa ndani ya box ile.
Ilikuwa na the best save.
Anaingia ndani ya box, anaenda anamdaka Pacome. Ilikuwa ni mistake yake. So mistake alikuwa nazo, lakini ukienda kupiga hesabu za namba unampata Musa Pinpin Kamara. So Diarra anaenda kukosa tuzo ya goalkeeper bora kwa misimu miwili mfululizo. Anapaswa kujitazama. Goalkeeper ambaye alikuja kuthibitisha ubora wake, alikuja kuonyesha ubora wake na ndo akaja kuwafundisha.
Naam.
Yaani ni mwalimu wa goalkeeper wote. Kila goalkeeper nchini unayemuona, awe mgeni awe wa ndani, anatamani kucheza kama Djigui Diarra. Namna ambavyo anaanzisha mipira, anakuwa kama kocha uwanjani, ni sweeper, yani build up inaanzia chini.
Anaanzisha build up
Kuna muda anapanda anakuwa kama beki wa kati, anapanda anakuwa kama defensive midfielder, anawafukuza wote juu.
na ndo magolikipa kisasa.
Na ndo magolikipa kisasa wanafanya hivyo.
Naam.
Na alikuwa anamzidi hadi Onana yule wa Manchester United kipindi kile.
Ah bana.
Yani kwa sababu yeye Onana alikuwa mzuri kwenye footwork, lakini kwenye kuokoa alikuwa na makosa mengi sana.
Kwenye save alikuwa sio mzuri.
Kwenye save zile 1v1 alikuwa anazingua, lakini Diarra humfungi kizembe. Kuna saves nyingi ambazo anazifanya zile za 1v1, lakini pia footwork yake anakuwa kama spider kweli kweli. Lakini pia zaidi yeye wanamuita screen protector kwa sababu alikuwa anaweza kupunch mipira ambayo ni ya hatari. So kwangu bado anaendelea kuwa bora, lakini kwa misimu miwili mfululizo anakosa takwimu bora inayombeba kwenda kuwa goalkeeper bora wa msimu. So hapo nampa Musa Pinpin Kamara na tuzo yake akiwa majeraha, anaenda kuchukua, najua atapokelewa. Lakini mwisho kabisa tuzo ya kocha bora naondoka na Fadlu Davids.
Kwa sababu hajawekwa Miloud Hamdi.
Hata angekwepo, yani ungekusanya wote hao unaoa nani?
Hapa kuna Rashid Tausi pamoja na ndo nimekuuliza kwa sababu hajawekwa Miloud Hamdi.
Tausi amfanya nini bana, wewe unanichosha. Nachoka mjukuu wa mzee Mwandambo, nachoka sasa. Nachoka kuelezea.
Tupe kigezo kwa nini umemsemea Fadlu Davids, pengine watazamaji waweze kufahamu.
Nachoka. Fadlu Davids goalkeeper ni kocha ambaye amekuja kuwavuruga wote. Kachukua Simba ikiwa katika nafasi ya tatu msimu juzi.
Ndio.
Alipoteza maboya kabisa yule mtaalamu Abdul Hak Benchika. Amepewa timu ikiwa Imeshaparanganyika, wachezaji ni wapya. Wachezaji wake wawili tu, Musa Kamara ambaye ndo alikuwa kwenye mikono yake, alimsajili kwa sababu aliumia Ayub Lakred ugenini. Akaja akamuongeza Leonel Christian Ateba.
Mbeda.
Baadaye akaja akamuongeza Elie Mpanzu dirisha dogo. Wachezaji watatu. Lakini angalia wote ambao walikuwepo, yeye amewakuta tayari wameshasajiliwa, bado akawaweka, akawamobilize, akatengeneza chemistry na mifumo rafiki, ikaleta ushindani sana Simba Sport. Almanusura wachukua ubingwa ni makosa ya kitoto aliyofanya. Zile sare tatu ya Fountain, ya Azam na Coastal Union ndio wanyima ubingwa. Lakini the rest is history, kwa sababu kila baada ya siku mbili anacheza na anapata matokeo. 99% alipata matokeo msimu uliopita, kwa sababu amepoteza dhidi ya Yanga tu.
Naam.
Hajafungwa na timu yoyote, dhidi ya Yanga tu.
Na mechi ngumu kwake zilikuwa ni za Yanga tu basi.
Yes, na alisema kwenye dabi kusema kweli anaonewa, lakini huko kwingine kote aliwaumiza. Alikuwa na takwimu bora sana, amechukua tuzo ya kocha bora ili zile za mwezi mfululizo. So kwangu Fadlu Davids hana mjadala wowote katika hiyo tuzo, atapewa tuzo yake akiwa Raja Casablanca.
Naam.
Na uzuri amewachia pia Simba wachezaji wazuri aliowasajilia. Bado anaonekana ni kocha ambaye alikuwa na selection nzuri pia hata sokoni. So
Na sajili zake pia zinasifiwa kweli kweli.
kabisa
Neo.
kuna Rachid Taoussi ambaye umesema yuko ni kocha wa zamani wa Azam, kuna Ahmad Ali wa JKT Tanzania.
Ndio. Azam FC, lakini kuna Hamad Al, kocha wa JKT Tanzania, pamoja na Fadlu Davids.
Fadlu Davids anabeba hiyo tuzo.
Naam.
Tuzo yake hiyo.
Naam, mtazamaji, kama unavyoona huo ulikuwa ni mtazamo wa Friji Bovu, na ametuambia kweli kweli yeye ameweza kumwangazia kama Fadlu Davids atakuwa ni kocha bora. Endelea kufuatilia vipindi na uendelee kuenjoy zaidi michezo. Nyuma ya kamera alikuwepo Steven Mapunda. Kwa heri na.